Ukizungumzia eneo la KARIAKOO kwa saizi unaweza ukalizungumzia eneo ambalo lilikumbwa kama wiki mbili au moja na maafa makubwa ya ghorofa kudondoka, lakini baada ya kudondoka ghorofa hilo kuna baadhi ya vitu ambavyo vinazidi kutokea, wengi hawaamini macho yao, lakini inapofika hatua ili swala kutokea inabidi ukubali tu kwamba kila mji unakuwaga una wazee wakongwe. Sasa asubuhi ya leo kumeonekana kuna mzee yupo mitaa ile na hataki kutoka, na mzee huyo amekutwa chini ya ghorofa ambalo lilikuwa linafukuliwa na baadhi ya mashine, na huyo mzee kasema hawezi akatoka lile eneo akijifanya yeye ndiye mganga. Video yake inaenda kukuwekea hapo mbele uione jinsi gani huyo mzee anavyozidi kuleta mitafaruku katika jamii ya watu wa KARIAKOO, kwa sababu majanga yametokea, watu wamepata tabu, lakini unakuta kuna watu wanaleta vitu ambavyo havieleweki wakiamini ule ni ushirikina. Mpaka sasa tunaweza tukasema KARIAKOO ni kitu ambacho kipo kwenye piki, bado baadhi ya watu hawaamini macho yao, lakini kila mmoja inamlazimu aamini kwa wakati wake kwamba ni nini kile na shida ilikuwa ni nini. Hakuna mtu mwenye majibu sahihi kwamba ile eneo la KARIAKOO kuna wazee ambao walikuwa wanamiliki miaka ya 90 huko, na hao ndo wenye mji wao. Nataka nikakuwekea video fupi mtangazaji, mimi mtazamaji, mimi sipendi kuleta bla bla, achana na watu wanaokuletea bla bla. Kikubwa kama umesha subscribe na kama umeona uwe unasema kwamba bana mimi nimeona ili kitu. Mimi sipendi vitu viende bla bla. Mimi naenda nikuwekee kitu chenye reality. Wewe uisikilize hii video mwanzo mwisho, utakavyo skip utakosa baadhi ya vitu. Kwa hiyo inabidi usikilize mwanzo mwisho na uone nini ambacho kipo. Baadhi ya watu wamekuwa na maneno mengi na baadhi ya vitu ambavyo havieleweki, lakini unaambiwa hakuna lenye mwanzo ambalo halikosi, wanasema nini sijui wataalamu. Lakini leo hii eneo la KARIAKOO limekumbwa na majanga mazito. Huyo mzee amejitokeza saa alfajiri ya leo akiwa amebeba mikoba isiyopungua 435, akiwa amevaa mavazi meupe na mekundu, akisema yeye kwamba amekuja KARIAKOO kama kutalii. Lakini watu wanajiuliza kwa nini uje kutalii kwenye jengo? Kwa nini hukuja kusaidia maafa? Anadai kwamba yeye pale ni eneo lake na ugomvi uliokuwepo na wamiliki wa pale ni toka miaka hiyo. Kwa hiyo siri zinavuja tena, eneo la KARIAKOO kumbe lilikuwa chini ya mzee, na huyo mzee akidai kwamba lile ni eneo lake. Na hao wazee wamejitokeza leo wakiwa na kiongozi wao, huyo kiongozi ambaye amebeba mikoba isiyopungua 400, pia amekuja na wafuasi wake wengi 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 sana. Wengi hawaamini kile ambacho kinaendelea ile mitaa, lakini itabidi waamini tu, maana kadri muda unavyozidi kwenda ndo maafa yanazidi kutokea. Na hilo eneo la KARIAKOO ndo mambo ambayo wengi hawaamini, lakini nakuomba tu mtazamaji unayesikiliza unisikilize kwa makini. Naenda nikuoneshe hiyo video. Kikubwa umesubscribe uone jinsi gani eneo la KARIAKOO mambo yalivyo mengi. Maana lile jengo ambalo liko pale, jengo ambalo watu wengi wanahisi linaweza likawa jengo ambalo watu wengi wanaweza kusema hili jengo kwa nini lilijengwa miaka hiyo. Majengo mengi yamejengwa hayo maeneo kwa sababu bado kuna vitu vinazuia katika lile jengo, na baadhi ya wazee wamekataa kwamba pale ni eneo lao, hawataki mtu yoyote apachukue. Kwa hiyo vitu ni vingi,